Rais wa Kenya William Ruto amesitisha mpango tata wa uwekezaji wa kampuni ya Adani iliyotarajiwa kuwekeza katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta JKIA. Rais Ruto amemtaka Waziri wa Uchukuzi Davis Chirchir na mwenzake wa nishati Opiyo Wandayi kusitisha mjadala unaoendelea wa ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta ya kibinafsi na Adani Group Holdings. Katika hotuba yake kwa taifa aliyoitoa bungeni Alhamisi, Ruto alifichua kuwa agizo lake lilichangiwa na utoaji taarifa za kuaminika kuhusu ufisadi kuhusu kampuni hiyo.
Accordingly, I now direct, in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction, as well as
Mpango wa uwekezaji wa kampuni hiyo inayomilikiwa na raia wa India wa kuwekeza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta nchini Kenya ni kuboresha uwanja huo na kuzidisha ushindani wake katika kanda ya Afrika Mashariki, na ulipingwa vikali na raia wa Kenya waliodai kuwa kuna njama ya kuuza uwanja huo kwa mwekezaji wa kigeni. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.